Yeah, ukiwataja hao DRC, Morocco, Kenya, karibu kila mtu atakimbilia kwa Kenya. Naamini Kenya ndio mepesi, afu DRC na Morocco ni wagumu. Kwa sababu labda Morocco ni mabingwa watetezi, Morocco ana ligi nzuri. Tumeona hapa wachezaji wao wengi wanatoka Marekani, Raja Casablanca, FAR Rabat, wengine mpaka Wydad. Kwa mtu anaweza akaogopa kwamba kija Morocco yule ile itakuwa ngumu. DR Congo ligi yao sasa imeshuka, lakini bado wana vipaji vizuri vizuri. Tumeona pia wakicheza wana perform vizuri sana. Mtu anaweza akaogopa, akaanza akatamani Kenya. Sasa issue ya Kenya iliyopo, Kenya ni mpinzani ambaye inawezekana kwa daraja la ubora la wachezaji wetu sisi na yeye tumemzidi. Yaani wanao sisi ndio tuko mbele. Lakini sasa moja ya faida ambayo Kenya ipo nayo hivi sasa, kwanza ni timu ambayo imehamasika zaidi kuliko timu yoyote. Unajua ile hamasa.
Wametuzidi mpaka sisi Tanzania.
Yaani kwenye kuhamasika wamehamasika zaidi.
Hamasa ya wachezaji au hamasa ya mashabiki?
Wachezaji wa kwanza. Mashabiki pia wamehamasika, tunaona wanajaa viwanjani, lakini wachezaji wamehamasika sana. Kwa nini wamehamasika? Ni timu ambayo kwenye ile kundi kwa ndio kibonde. Yaani Kipindi kundi linapangwa kila mtu alikuwa anapiga mahesabu kwa Kenya ndio sehemu ya kuchukua alama.
Ilikuwa inaonekana ni kibonde.
Kwa hiyo na ilikuwa ndio uhalisia kwa sababu Kenya ndio mara yake ya kwanza anashiriki michuano. Wakati huo huo anakaa kundi moja na Congo, kundi moja na Morocco. Hao ni mabingwa wa kihistoria, wote wamechukua mara mbili mbili. Lakini pia Zambia hana historia kubwa kwenye CHAN, lakini ana wachezaji wengi wazuri kuliko Kenya. Kwa hiyo Kenya ndio ilikuwa kibonde wa kundi. Lakini katika hali ya kustajabisha kapiga wote wale wawili, kapiga Congo, kapiga Morocco.
Kwa sasa sisi kama Taifa Stars tukutane na nani kati yao?
Binafsi mimi kwenye hoja ya ushindani kiwanjani, ili mambo yasiwe mengi, unajua Kenya tunafahamiana sana, Vitu vitakuwa vingi. Mimi natamani aje mtu yeyote za Morocco au DRC Congo. Au ni Morocco au DRC Congo.
Morocco au DRC? Sio Kenya.
Sio Kenya.
Why not?
Kenya kuna vitu vingi sana tunafahamiana hapa. Majirani, wasimu, utani. Hii mechi itakuwa ngumu sana kuliko nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Kwa hiyo
Lakini uwezo wa uwanja, yani uwezo wa ndani ya uwanja ndio unaoamua mchezo.
Ya, ni kweli, lakini kila kitu kinaanzia nje. Yaani mpaka mnaenda uwanjani kuna vitu vingi vinafanyika nje ya uwanja. Wale uwanjani ni kumalizia tu.
Wakenya nje ya uwanja wametushinda.
Sasa mtushinda ni mechi ambayo tunafahamiana.
Kama sisi Tanzania tumewazidi viwango, kwa nini tusikutane nao?
Yaani sio kwamba tukikutana na Kenya tunamfunga au watatufunga, lakini naangalia vile ambavyo Kenya wamehamasika na ushindani wa vitu vingine vya nje ya uwanja. Kenya itakuwa ni mechi ngumu sana kuliko kukutana na Kongo au Morocco.
Mashabiki wa Kenya mitandaoni huko wanatamba bana, sisi tunawataka Tanzania.
Ya, yaani inawezekana akawa anatamba, unajua kuna ile utani. Hata sisi Tanzania tunaona watu wanasema pia wanamtaka Kenya. Kuna ile kufahamiana kwamba yule tunamudu. Lakini kiuhalisia wao wenyewe kaa pembeni inawezekana akawa atamani kukutana na Tanzania.
Kenya wenyewe hawatamani,
Yaani hawezi kutamani kukutana na Tanzania. Hii sasa hapo Simba na Yanga kwenye CAF Champions League itokee na robo finali, kuna hatihati ya kukutana. Kila mtu atatamani kumkwepa mwenzie.
Ila sio kwamba amemzidi uwezo.
Hapana. Unaweza kuona hata yule ambaye ni bora kuliko mwenzie naye pia anaogopa kukutana naye. Kwa hiyo ndio inatokea kwa Tanzania na Kenya.
Lakini hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tusikutane naye katika hatua inayofuata.
Inawezekana kwa sababu sisi tunaongoza kundi. Yeye pia mechi yake ya mwisho akimfunga Zambia ataongoza kundi. Kwa hiyo atakayeshika nafasi ya pili anaweza kaa ni Morocco au DR Congo, utakutana na hao wawili, mmoja kati yao. Kwa hiyo uwezekano wa sisi na Kenya kutokutana pia inawezekana, lakini inategemea na matokeo ya mwisho ya Kenya dhidi ya Zambia siku ya Jumapili atakuwaje. Ikitokea amepoteza huo mchezo alafu Morocco akashinda au DRC akashinda, maana Kenya atakuwa nafasi ya pili, tutakutana na mmoja kati ya hao. Kwa hiyo inawezekana tukutane naye, inawezekana tusikutane naye. Lakini mimi binafsi natamani kuona anakuja Morocco. Huyo Kenya tumkute huko mbele huko.
Morocco Sio mbaya.
Huko mbele huko.
Nusu finali, finali.
Nusu finali, finali huko huko. Ila hata mtu akifungwa maumivu ya mazuri.
Hatua ya robo finali tukutane na Morocco.
Mimi binafsi namhitaji Morocco.
Na sio DRC wala Kenya.
No, Morocco, watu inawezekana ukisikia Morocco kama unaogopa. Morocco wachezaji sio wanacheza wapi na wapi. Ile Morocco tunaiona pale ni Morocco wachezaji wana, tukumbuke hilo kwanza. Cha pili, si kwamba sisi ni bora sana kuliko wao. Hapana. Si bora sana na wala sio bovu sana. Tumepishana eneo dogo sana. Lakini moja ya shida ambayo nimeiona kwa Morocco kwenye hii CHAN, hao wachezaji waliokuja huku ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza kumiliki mpira, lakini uwezo wao kutengeneza nafasi ni mdogo mno.
Umaliziaji
Yaani sio tu kumalizia, kuzitengeneza nafasi ni shida kwa Morocco. Sasa kukutana na timu ambayo ina structure nzuri ya ulinzi. Angalia Sisi hao ni mamasta kwenye hilo eneo.
kama Tanzania.
Hata ikutana na Morocco yenyewe ambayo ina wachezaji wengine ambao wanacheza Ulaya, Huwa wanapata tabu kutufunga. Wakishinda goli nyingi ni goli mbili.
Morocco ile ambayo ilimfunga Portugal.
Wale wale tukutana nao sisi huwa akitufunga goli nyingi ni goli mbili. Sasa ile ina akina Diaz humo ndani, hii sasa wale hawapo. Kwa wanapata hiyo shida. Angalia mechi yao dhidi ya Kenya, walikaa na walimiliki mpira kwa zaidi ya 70%. Lakini nenda katafuta attempt ambazo zimelenga goli tu, ilikuwa ni chache sana. Wao kwa ukifika eneo la mwisho kwenye zone ya 14, wachezaji wabunifu wengi wanawakosa. Kwa hiyo unakuta mpira wao mingi ilikuwa inaishia kwa defender wa Kenya, baada hapo shambulizi linakuwa limekufa. Shida yao nyingi ndio hiyo hapo. Shida ambayo ingekuwa kwenye timu ya taifa ya Morocco ambayo ipo chini ya Walid Regragui, wakina Diaz ndio wataalamu hao maeneo, ndio tiba za kufanya, wakina Azzedine Ounahi zile pasi ambazo wanapiga mpira ndio tiba. Sasa huku wanawakosa hao watu. Kwa hiyo Morocco ukiseti structure nzuri ya ulinzi kama Tanzania tunayo, kama Kenya ilifanya hapo, na guarantee hawawezi kukufunga. Cha pili pia Morocco kwenye counter attack wanavuja. Moja ya sifa ya timu za taifa ya Kiarabu, wao ni mamasta kushambulia counter attack. Sasa ukiwapa mpira wamiliki sana, maana yake unakuwa umewafanya wacheze vile ambavyo wewe unataka, sio ambavyo wao wanataka. Walimfunga Angola mechi ya kwanza ni kwa sababu Angola ni timu ambayo inamiliki mpira na kwenye hii CHAN wao ndo wana wastani mzuri sana kumiliki mpira. Kwa hiyo kwenye mashambulizi ya counter attack Angola iliadhibiwa hapo, na hiyo ndio sifa ya timu za kaskazini. Sasa ukimwachia yeye akae na mpira, wewe mshambulia wa counter attack utamtesa, na wewe kilimkuta kwa Kenya.
Okay, tuongelee kikosi cha Taifa Stars kuelekea katika michuano ya AFCON. Hichi ndio kinatajwa kuwa ni kikosi bora kuwahi kutokea kwa mujibu wa kauli ya kocha Hemed Suleiman Morocco. Kikosi hichi ambacho kinashiriki katika michuano ya CHAN kinaweza kwenda kufanya maajabu haya ambayo tunayaona katika michuano ya AFCON.
Kwanza kwenye kikosi bora kuwahi kutokea tangu nchi imepata uhuru, huo ni ukweli wa 100%. Kipofu tu ndo aweze akaona hivi. Lakini cha pili, kuhusu AFCON. Unajua AFCON na CHAN ni vitu viwili tofauti. Kule ni heavyweight, kule ni ushindani ni mkubwa zaidi. Ukipanga kundi moja na Morocco labda sio Nigeria, hutakutana na hawa ambao wanacheza ligi za ndani, au utakutana na wachezaji wengine ambao wanacheza ligi za nje. Kwa hiyo ushindani utaongezeka. Kwa hiyo kufanya vizuri kwenye CHAN ni kipimo kwamba unaweza ukaperform kwenye AFCON, lakini si kipimo tosha. Huu ni mwanga tu kwamba kuna eneo ambapo timu yetu hivi sasa imekoma, inaweza ikashindana kwenye hizo levels, lakini si kipimo tosha kwamba kwa sababu labda umeongoza kundi la CHAN na hata ukienda AFCON pia unaweza kuongoza hivyo hivyo. Kwa mimi sio kipimo tosha.
Okay, utabiri sasa kwenye kuelekea katika mchezo wa leo. Matokeo yatakuwaje baada ya dakika 90?
Na mimi Tanzania itashinda, ila sijajua mambo mangapi.
Ila kushinda uhakika.
Leo
Bana, tusubiri saa 2 kamili usiku tuweze kushuhudia mchezo unaosubiriwa kwa hamu. Tanzania ikiweka rekodi kushinda michezo minne yote ya hatua ya makundi katika michuano ya CHAN. Endelea kufuatilia East Africa TV, EastAfricaRadio kwa update mbalimbali za michezo.